Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe ni 22 mwezi wa 12 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi, nikukaribisha tena katika dawati letu zuri kabisa hili hapa, ambapo mihua na kusogeza vichwa vya habari ambavyo vinajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tukuombe radhi siku ya jana sauti kama ilipotea hivi mpenzi mtazamaji, kutokana tuna mitambo hii. Mpenzi mtazamaji, tunaomba radhi, lakini nadhani leo tuko vizuri. Mpenzi mtazamaji, usichoke kusukana na hizi mambo ambazo zinakuwa zinatokea tokea kila siku. Tunaomba mtuwie radhi sana mpenzi mtazamaji. Nikukumbushe kama wewe ndio una leo siku ya kwanza unaingia hapa, basi hebu fanya kusubscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe jekundu. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeze ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea hapa magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa, mpenzi mtazamaji. Sasa nisipoteze muda, nianze kukusomea vichwa vya habari vya magazeti yote yaliyojitokeza siku ya leo hii hapa ya Jumamosi. Wanakwambia Christmas hii chungu kwa Mbowe pamoja na Matiko. Wanakwambia kuhusu ishu kufungiwa Mondi na Rayvanny waiangukia serikali. Pia nakwambia upepo wa ajabu waua watu wawili kanisani. Kama unavyoona hapo jengo limeanguka anguka kila kitu. Anakwambia wengine wajeruhiwa, wazee wa kanisa wamefunguka. Maneno mengi. Tunaweza kuingia katika ukurasa wa 3 mpaka wa 14 ukaisoma hii hapa habari vizuri kabisa. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti ya Risasi wanakwambia mke nimepofuka, mume kanitelekeza. Anakwambia ujue ugonjwa wa kichwa kujaa maji. Pia anakwambia Hawa nimepona, Diamond kanitoa kuzimu. Huyo ni Hawa, anamshukuru Diamond kwa kumpeleka India na kupata matibabu. Tuende katika gazeti la michezo hili hapa la Mwana Spoti, wenyewe wanakuambia hapa mazito ya fichuka Simba, anakuambia Kagere Chama washika tiketi. Chini hapo anakuambia England leo Jumamosi, Arsenal pamoja na Burene saa 9:30 jioni Emirates. Pia anakuambia Mtibwa Sugar kupindua meza kibabe cha Manzi. Anakuambia Zahera aweka ngumu Yanga. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti katika ukurasa wake wa nyuma. Katika tetesi za mastaa majuu anakuambia maskini Morata Sali amtaka Gonzalo. Haya, pia anakuambia hapa nilimwambia nyie subira, nyie subira ndiyo kitu kikubwa. Huyo ni Rojo anakudai paundi 20,000. Haya, pia anakuambia mkeka umetiki, Sanchez kubeti Mourinho atafukuzwa. Haya, tuingie gazeti jingine la michezo, ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Bingwa wenyewe wanakuambia kwa yaliyotokea Arusha, Yanga italiza wengi. Wanakuambia mashabiki wa mroga Ibrahim Ajibu. Pia anakuambia wakivaa nkana kesho Mo amaliza mchezo Simba. Pia anakuambia Bare Ronaldo bado ananisaidia. Pia anakuambia Ozil Arsenal ndio basi tena. Wanakuambia mashabiki washindwe wenyewe kujaza uwanja. Katika Bingwa ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Baka PSG za Eva City kwa De Jong. Anakuambia bilioni 34 kumngoa Moses Chelsea. Pia anakuambia Bare Ronaldo bado ananisaidia. Anakuambia wajipange. Anakuambia Solskjaer aichimba mkwala PSG adai wepesi tu hatishi na majina yao. Haya, chini hapo anakuambia Napoli wakaza kwa Colby. Haya, tuende katika gazeti nyingine sasa, tuachane magazeti ya michezo. Ili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, anakuambia wabunge EALA wapiga miayo. Pia anakuambia Ally Hapi achafua hali ya hewa. Anakuambia jumba bovu TFF la mwangukia Bante. Pia anakuambia mdogo wa Rostam alipa faini afutiwa mashtaka. Pia anakuambia Mbowe atoa ujumbe mzito wa Christmas kizimbani. Anakuambia wanachama waunga mkono Esther Matiko Mbowe. Anakuambia kutangazwa kufungwa kwa kisiasa.
Atangaza kwamba ni wafungwa wa kisiasa. Anakuambia mwanafunzi mpenzio kotini kwa kulawiti. Pia anakuambia uchaguzi mkuu DRC wasogezwa siku 7. Pia anakuambia mahakama ya mtoza marehemu faini ya shilingi milioni 3.6, Magufuli amumbua waziri wake. Haya, ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Diamond Platnumz Rayvanny waiangukia Basata, wanakuambia hapa jumba bovu la mwangukia Dante Ngasa Mpalile mwanamuziki mwamuzi wanusurika. Zahera Kitanzini anakuambia Serengeti Boys kicheko kundi A. Pia anakuambia hatima ya Mtibwa Sugar African leo. CAF kumradhi, Mtibwa hatima ya Mtibwa Sugar CAF ni leo. Ukurasa wa 23 pia unaweza kuisoma vizuri hapo habari. Twende katika gazeti jingine la Uhuru. Uhuru anakuambia marehemu hahukumiwa kulipa milioni 3.6. Hayo ni maajabu. Wanakuambia mtuhumiwa kumiliki risasi 4,000 au huru. Anakuambia Sumbla nje ya tamthilia Sultani ana hela balaa. Ukurasa wa 28 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia vigogo waliouza meli 10 sasa maji shingoni. Anakuambia TAKUKURU waunda timu nzito kuwanasa wote bila kujali majina. Ukurasa wa pili pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia nyundo 9 za JPM kwa vigogo polisi, naibu waziri naye alipuliwa kweupe. Anakuambia mapya ya mabasi tiketi kidigitali. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru anakuambia Mwinyi Zahera wanakuambia Mwinyi Zahera atuma kibabe salamu za Christmas. Anakuambia na odha Serengeti Boys atamba. Pia anakuambia Diamond yaangukia Basata, Mtibwa kufa na kupona leo. Ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapo habari. Nipashe wenyewe kwambia hii habari ya marehemu, naona kila gazeti hapo inacheza nao kwamba marehemu ahukumiwa kulipa faini ya milioni 3.6. JPM amlipua waziri wake. Anakwambia sema alipenyeza watu wake wawili waajiliwe ndani ya jeshi la polisi, aanika upendeleo, awatangazia kiama wapigaji fedha. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakwambia Tuke yaibua madhara manne kikokotoo mafao. Anakwambia Mbowe Matiko kula Christmas mwaka mpya Segerea. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti la michezo katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma kuna habari za michezo. Anakwambia Serengeti Boys matumaini kibao Afrika. Pia hapa nakwambia Simba tunasubiri muda tuwamalize. Pia nakwambia bao moja la watesa Msimbazi wakati Mtibwa Sugar kibaruani leo Chamanzi. Sawa sawa. Tuende katika gazeti jingine, ila hapa ni gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapo, anakuambia waraka wa Askofu Show, anakuambia mahakama Mbowe Matiko watoa sababu za Krismasi na mwaka mpya. Watoa salamu. Mbowe pamoja na Matiko watoa salamu za Krismasi na mwaka mpya. Anakuambia Profesa Mbarawa aja na ufumbuzi wa maji Dar es Salaam. Anakuambia Tenga motisha ndiyo itaibeba Serengeti Boys. Anakuambia Akram Azizi alipa faini akwepa kifungo. Huyu ni mdogo wake Rostam Azizi. Anakuambia Magufuli ataka polisi wanaotuhumiwa kuua majambazi kutoshtakiwa. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa. Anakuambia vyama vyalia rafu mtolea kupita bila kupingwa ubunge Temeke. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Mwananchi katika ukurasa wa nyuma anakuambia Tenga motisha ndiyo itaibeba Serengeti Boys. Anakuambia hata Mtibwa Sugar yaweza kupindua matokeo. Haya, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji. Ni gazeti la Mwananchi linakupasha hivyo. Twende katika gazeti la Mtanzania. Wanakuambia mfanyabiashara Akram aachiwa kwa kulipa faini ya shilingi milioni 259. Diamond Rayvanny waomba radhi wakiwa Kenya. Anakuambia Magufuli awanyoshea vidole polisi magereza. Pia anakuambia Mbowe Matiko kula Christmas mahabusu. Pia anakuambia marehemu ahukumiwa kwa kuhujumu uchumi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Katika ukurasa wa nyuma Mtanzania wanakuambia Solskjaer nataka kurudisha furaha Manchester United. Pia nakwambia hapa Mtibwa KCCA patachimbika. Unaona, afu hapo anakuambia Wawa Wawa hatuna hofu na Nkana. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta yapo habari katika gazeti lako ili hapa la Mtanzania, ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, mpenzi mtazamaji, siku ya Jumamosi hii hapa ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2018. Nikushukuru kwa kuweza kuwa na mimi muda wote, tukutane tena kesho asubuhi na mapema hapa hapa katika dawati letu zuri kabisa ili hapa la Mkatavi TV. Takia Jumamosi njema ya Sabato na asante kwa kuwa na mimi.